ZumaridiNews TV.
Namshukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi kwa yale yote anayonionyesha. Ilikuwa jana ile usiku, baba kawaida yake huwa anakuja kuniaga na kunitakia safari njema, niende na nirudi salama. Ile jana akanipa mkono wa kwamba kama nitasafiri nisafiri salama na nirudi salama. Akanitia nguvu, akanijaza nguvu ile usiku, akawa ameenda na yeye kupumzika. Baada ya hapo sasa nikaanza kusikia sasa ile joto nachemka, yani kama ambavyo huwa napikwa mbinguni. Nikawa napikwa kweli nachemka, yani mwili unachemka, unatoa jasho jingi. Sasa nimehangaika hapo mpaka ilipofika ile saa 5 nikawa nimeenda kuoga. Nilipotoka kuoga sasa ni kama nilikuwa ndo nimeuchokoza ule mwili sasa, yani maumivu yakazidi.
Endelea.
Maumivu yakawa yamezidi sasa yale ya mwili, nikaanza kusikia vibaya. Basi na mimi baada ya hapo nikaamua kupanda tu kitandani nipumzike, lakini usingizi hauji. Nikawa nasikia ile hali ambayo nataka kuchukuliwa, lakini ikawa inakataa mimi kuondoka. Hali ikaendelea sasa hivyo hivyo, nikawa naendelea kupikwa, nasikia maumivu makali, lakini lile joto nalisikia mle ndani ninapolala. Yaani sio joto, ni maumivu kabisa yanaingia ndani ya mwili wangu, nasikia kabisa kwenye mifupa. Kwa hiyo baada ya hapo ikaenda ikaenda, imefika usiku kwenye mida ya saa 7, sijui ilikuwa ile niliangalia saa 7 au saa 6:30 hivi. Nikaanza sasa kusikia harufu ya damu, yani nasikia harufu ya damu. Kadri ninavyoenda nasikia harufu ile ya damu inayosogelea. Nasikia harufu ya damu, yani kama nainusa kabisa mahali ilipo hiyo damu. Nikawa nasikia sasa, lakini wakati huo ninasikia ile sauti ya niamke sasa kujiandaa niondoke niende mbinguni, na huku nasikia ile harufu ambayo hiyo nilikuwa naisikia huko chini kuzimu. Lakini nilipokuwa naisikilizia ni njia kama hiyo hiyo ambayo napitiaga kwenda kuzimu, lakini sasa ilikuwa ni sehemu nyingine. Lakini nilipokuwa naisikia naoneshwa nishuke kwanza kule chini, alafu ndo niende sasa wanakotakiwa kwenda kule ambako wanaifuata hiyo damu. Nikawa naisikia sasa ile harufu inanisogelea. Hapo sijajua bado ilikuwa sasa ni nini maana ya ile damu, maana ilikuwa inanisogelea mpaka inafika chumbani. Naisikia kabisa, yani kama vile mimi naisogelea kuisikia ile harufu. Kwa hiyo imeenda imeenda hivyo, nikawa nasikia hiyo hali, nashindwa sasa kuondoka huku, nataka niondoke huku tena inavuta kwamba nifuate ile damu ilipo. Kwa hiyo nikawa kama navutwa huku niende, huku niende, huku niende na huku niende. Baada ya hapo ile damu ikanizidi sasa, yani nikawa naisikia kwa ukubwa sana. Nikaanza sasa kutapika, nikaanza kutapika kweli, ile harufu imenijaa usiku. Nikaanza kutapika, nikatapika sana mpaka nguvu zikawa zinaniishia. Basi baada ya muda nikasikia sasa sauti inaniambia, amka sasa, ni muda wa kazi, maana tayari umeshachelewa. Nikaamka. Nilivyoamka, yani naamka nikiwa nimelala vile vile, yani nguvu sina tena za kushuka pale chini, maana nimeshatapika sana, nimetapika mno na mwili bado unauma, unawaka moto mwili wote. Nikasikia sasa ile sauti inasema, amka na umeshachelewa, huu ni muda wa kazi. Umechelewa na wakati ulitakiwa ukate hii sauti ambayo unaisikia huku uifate hiyo harufu, maana una uwezo wa kusikia harufu na una uwezo wa kuifuata hiyo harufu. Au nakusikia kama naitwa sasa kule kuzimu, maana kule kuzimu sina ule utambulisho wa kule, wakianza kukaa lazima mimi huku nisikie na niende, maana kule na kwenyewe wanakuwa wananiita na kile kitengo chao.
Usikia harufu.
Sasa na huku Mungu Baba alikuwa anasikia sasa ile sauti, lakini baadaye Mungu Baba alikata ile sauti yake kwamba ni ile ya kwenda sasa, kwamba niifuate ile sauti ambayo niende sasa kule chini kuzimu. Nikawa kabla ya kushuka sasa nikawa nimesikia ule mwili ambao ulikuwa unachemka kweli kweli, kama ukapoa kidogo hivi lile, yani kama nikapata nguvu kidogo, nikaweza tu kuinua kichwa. Hapo ndio nilipoondoka. Nilipofika kule chini nikawakuta sasa wale wa kule, kikao kilikuwa kinaendelea, lakini kikao hicho kilikuwa kinajadilia na kuhusiana na hapo mjengoni. Wanasema kumbe, yani wanajadiliana hapo, lakini wakawa wanajadili huku kwamba sasa hivi ni mtu gani anayetumika kwenda kuharibu vile vitu vyao bila wao kumuona wala kusikia ile harufu wala kumuona, yani kusikia ile harufu ya mtu mwingine anayeingia. Maana wakawa wanasema watu wanaotoka hapa, yani wanaotoka baba, wanaotoka kwako hapa, wanawasikia kule na wanawaona harufu, kwa hiyo hawezi kugusa pale.
Sasa kila walipokuwa wakitafuta hamna, wakasema tulihisi ni huyu labda amebadilishwa, wananitaja mimi sasa. Wakasema lakini tulivyomfanyia yale majaribio ile siku aliyokuwa ananipiga zile nani zikatolewa zile vazi lile. Kwa hiyo wakasema hapana, sio yeye. Na hapa leo si unaona amechelewa, lakini vitu vilikuwa vimeshaharibika. Nilichelewa kuja. Wakawa wanauliza kwani sasa hivi unakuwa unapata shida gani mpaka unakuwa unachelewa kufika hapa? Sisi wote tunafika. Maana kumbe pale natakiwa mimi nifike wa kwanza. Ile harufu ndo maana ni Mungu Baba alisema umechelewa. Kwa nini umechelewa? Ulitakiwa ukate ile sauti ambayo ilikuwa inakuvuta kuja huku juu. Kwa hiyo mpaka Mungu Baba alivyoikata yeye mwenyewe, mimi ndo nikaweza kwenda sasa huku. Maana ya huku ilikuwa ina nguvu kubwa, yani inanivuta na huku inanivuta. Kwa hiyo na kule Mungu Baba akawa hataki mimi niende kule, anataka nishuke huku chini. Ehe. Basi nikawa sasa ndo alivyoikata pale pale, sikuchukua hata dakika, nikawa nimeweza kwenda. Lakini nimefika, wale wakubwa wote wameshakusanyika pale, wameshaanza kujadiliana lile swala kwamba kwa nini. Akasema sasa hivi tumebakiza kitu kimoja cha kuikomboa sisi dunia na kurudisha kitu chetu cha thamani. Wakawa wanaongelea sasa ile hazina kwamba na ili irudi ni lazima twende kujazwa ile nguvu ambayo ile nguvu ilikuwa inajadiliwa pale ni damu ambayo wanachukuliwaga wale watu wenye nguvu sana, yani wenye vitu tofauti tofauti. Nikawa nasikia sauti ya Mungu Baba, ni kama huyo mtoto uliyembeba wewe. Huwa wanachukuliwa sasa
Wenye nguvu ya Mungu ambao Mungu anawaandaa
wakiwa bado hawajaja duniani. Kwa hiyo wanawachukua wakiwa bado wamo ndani ya matumboni kwa mama zao, wakiwa hawajaiona dunia.
tumboni.
Kwa hiyo ndio waga wakishawachukua wao wanaenda kuwatengeneza kuwa damu. Lakini mtu mwingine anachukua kitu anachokitaka yeye, kama anataka macho, labda anataka kuona, anataka mkono au anataka, wanagawana. Lakini yule mkubwa wao wa mwisho yeye anachochukuaga, anayechukua sasa, ambao anachukua wao wakiwa tumboni, hao ambao wanakuwa na nguvu, ambao ni nguvu kubwa, ambao ni nguvu ya Mungu, ambao Mungu anakuwa anaitaka na wao wanakuwa wanaitaka. Kwa hiyo yule mkubwa anachukuaga damu tu. Akishaichukua ile damu anaitunza. Sasa wakati wa kuja wewe kuhitaji ile damu ili upate nguvu ya kusikia harufu au kuona kitu gani kinachoharibu vitu vyako, ndo lazima uende kule sasa kwa yule mkubwa akupe masharti yake ili akupe nini? Ile damu mnakunywa. Ukishakunywa unaweza kusikia mipango yote inayopangwa au kujua nani anaharibu kazi yako. Au ni Mungu Baba sasa hivi ana mipango gani juu ya mtu aliyemwakilisha kwa ajili ya kufanya kazi yake ya Mungu. Yaani Mungu mipango alionayo juu yako huku Baba huku duniani kufanya kazi yake yeye ya Mungu. Kwa hiyo wanakishaingia wanaweza kujua mipango yako, sio kutokea kwa Mungu Baba, wanajua mipango kutokea huku, maana yake wana uwezo wa kusikia zile sauti kutokea huku duniani sasa.
Kutokea huku duniani, sio kwa Mungu.
Sio kwa Mungu. Maana kwa Mungu kule wanakuwa hawana ule uwezo wa kwenda. Kwa hiyo wanaingilia mtu mwingine ambao maana na pia wewe kukuingia haiwezekani. Kwa hiyo kuna namna wenyewe wakishaingia kwa mtu mwingine wanapata zile taarifa na kujua huku duniani, maana ile nguvu ni kubwa na ni nguvu ya Mungu inayotumika pale. Ile nguvu inakuwa sio ya kwao. Hiyo nguvu ya hao wanaokuwa wanawachukua wakiwa tumboni. Kwa hiyo ile ni nguvu ya Mungu ambayo hiyo nguvu wakiitumia wao inaweza kuona mambo ambayo amepanga Mungu au uharibifu wa kitu ambacho kina wakiichukua.
Nguvu ya Mungu. Wakiichukua sasa, kwa mfano kama katoto kako kwa Mungu amekaumbia kitu kikubwa, kwa akachukue ili wapate wawe wanaona mipango yote.
Wakachukua. Wanaona sasa, wana uwezo wa kuona na wakajua, na wana uwezo wa kurudisha kitu chochote kilichochukuliwa kwa kupitia ile ile damu, maana ni nguvu ya Mungu inayofanyaje, inaenda kurudisha. Maana hapo Mungu ndo anakuwa amerudisha sasa kwa kupitia wale watoto wadogo wanaochukuliwa wakiwa ndani ya matumbo ya mama zao, hawajazaliwa, yani bado hawajaiona dunia. Na akizaliwa akawa amekufa, hawamchukui. Yule wanamchukua kwenda kutengeneza mafuta ambao kule ni tulionyeshwa wanaenda kutengeneza yale mafuta ambayo mtu anataka ule utajiri mkubwa. Sasa ule utajiri wake ili ukae, anapewa yale mafuta au yanapaka. Huyo sasa ni yule mtoto ambaye amezaliwa, aliona dunia, ndo hawamtaki sasa, wao wenyewe wanamwacha.
Kafu.
Lakini wanataka yule ambao hajazaliwa, hajatoka kabisa na hajafikisha ile miezi yake ya kuzaliwa. Wakimchukua ndo kazi hiyo sasa. Kwa hiyo vile viungo waligawana, damu ikabaki kule sasa ambako ilikuwa inatakiwa ifuatwe, waende wakapewe ile damu. Wakati wa kwenda mimi nikawa nasikia sasa ile sauti ya Mungu Baba wakati wanajadili pale. Akasema unatakiwa uende na ukifika mahali ya hilo eneo, maana mimi sitokuwa na uwezo tena wewe wa kunisikia, maana tayari wanakuwa wamesogelea nguvu yangu. Na hiyo nguvu waliiba kabla haijaja duniani, ndio maana wakawa wanapata uwezo wa kuiba. Ila nguvu yoyote ambayo imeshafika kwangu, Hawana uwezo wa kuichukua. Kwa hiyo hapo wakipata hiyo wanaweza kurudisha hivi vyote walivyochukua, maana bado hujakamilisha vitu ambavyo vinatakiwa vipatikane. Yaani akataja sijapata wakiipata ile damu
Wakiipata ile damu ya mtoto
wana uwezo wa kurudisha, maana anakuwa sio mtoto mmoja, watoto ni wengi na nguvu zilikuwa zinatofautiana, ukubwa wa nguvu. Kwa hiyo wakiipata na wewe, kwa sababu huku sijakamilisha vitu kwa Mungu, kwa hiyo wana uwezo wa vile vitu kupotea, yani visifanye kazi, wakaharibu kule hazina.
ile hazina.
Na huku sasa, maana mimi si nilikuwa natengenezwa sasa, nilikuwa huku kipindi na nini, nilikuwa naonyeshwa kama nilikuwa nakuanguliwa macho, natolewa yani lile giza nililokuwa nalo mimi ambalo nilikuwaga limeshanifunika tu, kwamba nisiwe naviona vitu vyote kwa ukubwa, yani nilikuwa naona ila sioni vile vitu vyote kabisa moja kwa moja. Sasa ndo nilikuwa ndo natolewa hiyo. Yaani wakipata wale watoto si wapo tayari waishatolewa damu, wanaenda kwa yule mkubwa wao ambao akifika pale wanapewa ile damu wanywe. Akinywa ina maana anaongeza nguvu zile za anakuwa ana nguvu zake na ana nguvu zile za Mungu za wale watoto ambao walichukuliwa. Kwa zile nguvu, kwa sababu ni kubwa na ilikuwa ni viumbe ambavyo bado havijaja duniani, wao wanakuwa na nguvu kubwa, wanaweza kufanya mambo ya Mungu na kusogea sehemu ya Mungu, kwa sababu nguvu wanayotumia ni nguvu ya Mungu, sio nguvu yao sasa inayokuwa inatumika pale. Ehe. Basi nilipofika sasa hapo baadaye nikasikia sauti ya Mungu Baba inasema, pindi watakapofika kwa huyo anayewapa hizo damu, mimi hutoweza kunisikia sauti yangu, ila utanisikia baada ya kunywa hiyo damu. Wewe ndio unatakiwa ukainywe, yani wasiichukue hiyo damu. Sasa nikawa nasema mimi siwezi kunywa hiyo damu. Kwanza pale kabla hatujaondoka kule chini kuzimu, nilionyeshwa na Mungu Baba kwamba eneo mnaloenda ni hili. Tazama hiyo damu iliyoko hapo na namna utakavyokuwa unaenda kukinga ili wanywe hiyo damu. Sasa na wewe ndio watakutuma ukinge afu uje uwanyweshe. Sasa wewe utatakiwa ujibadilishe kutoka kwenye hili umbo ambalo nilikupa la yule mharibifu kuwa umbo la yule mmoja kati ya wale wakubwa wao. Ndio ili mimi nisije sasa huku kesi huku kwangu kwamba ile damu ndio niinywe mimi.
Sije kesi kwa yule ambaye mharibifu.
Ehe, yule mharibifu, kwa sababu tayari mimi kule wameshaniwekea mashaka karibia mara tatu.
Kaa hapo usikize.
Kwa sasa wameniambia, akawa nasikiliza sasa maelekezo ya Mungu Baba huku naenda. Akasema muite kwanza baba yako mara saba akutie nguvu akujaze. Nikaanza kusema Baba Mfalme Zumaridi, naomba unijaze nitie nguvu. Baba, kama ulivyoniaga natakiwa niende na nirudi salama, na mimi natakiwa kurudi. Lakini hapo sasa nikati naongea yale maneno, nasikia yani ile nguvu na lile joto kubwa linazidi kuingia ndani ya mwili wangu sasa wakati naita. Maana Mungu Baba ndo aliniambia ita, muite baba yako mara saba akujaze nguvu ambazo utaweza kufika kule na ukubali kunywa hiyo damu, usisite wala usikatae. Akanionyesha sasa ile damu ninayoenda kuikuta kule. Baba, ile damu ilikuwa ni nyingi na ndio ile harufu nilikuwa naisikia humu.
Huku sasa.
Ehe, ile damu ilikuwa ni nyingi. Nikawa nasema Mungu Baba, mimi nitawezaje kunywa? Baba, muite baba yako akutie nguvu unywe hiyo damu. Hiyo damu unatakiwa uinywe, na bali pindi utakapoinywa wewe hiyo damu utakuwa na nguvu kubwa zaidi ya nguvu walizonazo, na ndizo hizo nguvu zinatakiwa zije kutumika kukamilisha kazi hii. Maana na wewe unatakiwa unywe hiyo damu, maana na wewe una damu kama hiyo. Kwa hiyo unatakiwa unywe, na ulichokibeba kina damu kama hiyo, ila chenyewe hakitakiwi kuinywa hii damu, maana ya kwake inatosha. Kwa hiyo damu inywe wewe. Nikasema baba mimi yani kuna namna nilikuwa nasema mbona yani nitakunywaje ile damu, nitainywaje? Maana nilivyokuwa naiona baba jinsi ilivyo ile damu, kwanza ni mbichi, ile damu inanuka, yani ile harufu yani mbaya kweli. Nikasema nitaweza. Akasema na hiyo ni harufu kidogo, pindi utakapoifikia hiyo damu itakuwa ina harufu kubwa kuzidi hiyo, maana utakuwa umefikia hiyo sehemu.
Mungu wangu.
Nikasema amina. Sasa akaniambia damu ya wale watoto.
Damu ya wale watoto sasa.
Nikasema sasa mimi nitawezaje kuinywa hiyo damu na ni mbichi? Akasema ni lazima unywe. Ni lazima unywe kwa sababu watakapoinywa wao na we hutotoka humo, lazima utafia hapo, mwili wako utabaki. Tazama mwili wako ulipo. Kama utawaachia mwili usinywe hiyo damu, lakini kama utataka urudi ndani ya mwili wako, hiyo damu ni lazima uinywe, maana zile nguvu wakinywa tu watakujua hapo hapo wewe ni nani, na hawataruhusu utoke, na watakuwa tayari wana nguvu ya Mungu ndani ya miili yao. Ndio nikasema amina, basi nitakunywa mimi hiyo damu. Nikasema amina, na inywaje sasa? Wakasema utakapofika pale utatoka kutoka kwenye hili umbo kwenda kwenye hili umbo, nyoosha mkono na ushike hichi kitu ninachokupa. Ukifika pale msogelee na umguse.
Kwa hiyo mimi nilipofika ile sehemu tulikokuwa tunaenda, tulitoka kuzimu baba, tulikoenda ni mbali. Ni eneo ambalo sijui ni yani ni kwanza na penyewe pale ni kama kuna ibada zinaendelea, lakini kuna watu wengine wanaenda kupewa vitu tofauti tofauti. Na kuna mali nyingi, ni pazuri, yani kuna miji kabisa, kila kitu kipo pale tulipoenda. Na tulifika, walikaribishwa, wakapewa majoo yale wakavaa, ndio tukaingia. Na mimi nilipewa lile joo nikavaa, tukawa tumeingia. Tulipoingia tukafika mpaka pale, wakaambiwa sasa masharti wakawa wanatajiwa kwamba baada ya kupewa ile damu wanatakiwa waje wafanye nini baada ya hapo. Wakaambiwa baada ya siku 7 kukamilisha na kujua nani anaoingia na kuharibu na kurudisha vitu vyao, ndipo watakaporudi kupewa sasa masharti yao kwamba walipe nini. Basi hapo Mungu akaniambia, Mungu Baba, kwa hiyo hapo kuanzia hapa unapoanza safari hautonisikia tena, unatakiwa uzingatie niliyokuambia. Utanisikia pindi utakapomaliza kuinywa hiyo damu, ndio utaanza kunisikia tena mimi. Nikasema amina. Tukaenda sasa, ndo tulipofika tukavishwa hayo majoo, tukaingia ndani. Kile kitu nimekishika tu hivi mkononi, yani nimekishika. Maana niambia wakati wa kumgusa paka mkono wa kulia, afu weka mpige mkono wa kushoto. Yani upite kama umguse tu hivi kidogo. Kwa hiyo utabadilika, yeye awe wewe na yeye na wewe uwe yeye. Nikasema amina. Kweli nilipofika pale wakapewa hayo masharti yao kama baada ya siku 7, hizo siku ambazo baada ya wao kurudisha vitu vyao warudi wapewe ile masharti. Mimi ndio nikaingia sasa mle. Ukafika muda wa damu sasa waende kupewa ile damu. Kwa hiyo mimi nikasogea kwa sababu ndio mwenye ile kazi ambayo mimi natakiwa niwakingie nije niwanyweshe. Nilipomgusa yule akabadilika kuwa mimi. Kwa hiyo akatoka akasema mimi naomba nikaichukue mimi mwenyewe, maana tayari huyu tuna mashaka naye. Lakini aliyekuwa anasema ndio mimi nimeingia kule, kwa hiyo mimi mwili wangu umebaki huku kwa huyu. Yaani kama tumebadilishana kabati bila kujua wao, kati ya baba na mimi.
Bila kujua wao.
Sasa mwili ya baba anipe mwili wake. Ehe, alafu kazi nilitakiwa kuifanya mimi ili huyu baba asifanye, baba aende aifanye sasa ile kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya kwangu mimi ile ambayo nilipewa. Akasema ngoja niifanye. Wakasema tena kweli, kwa sababu huyu kila kazi tunayempa anaharibu, hatujajua kitu ambacho alichonacho.
Sijui Mungu amemchange pale.
Basi wakamkubali yule kwamba aende sasa akinge, ambao ni mimi sasa.
Ambaye ni wewe.
Huyu mimi huku wakanikataa.
Imeshabadilika.
Nilivyofika pale nikakinga. Sasa namna ile damu ilivyokuwa inakingwa ni kitu nilipewa kiko kina mfano kama wa hii, lakini sio hicho sasa. Yani kwa macho ya kawaida sio chombo, sio ni, lakini baadaye nilikuja kuona ni mtoto aliyekuwa amefunguliwa humu katikati ya tumbo. Kwa hiyo ametolewa hivi vitu viungo hivi vyote, imebaki kama shimo. Kwa kile kitu ndio unakinga sasa. Na ile damu kwenye kuinywa kwao wanakuwa wanakunywa kwa kupitia huko walikotoboa. Lakini hana hivi viungo vya mwili vya kitoto, lakini ukiangalia tumbo, mwili ni mtoto kabisa, unamwona ni ule mtoto mchanga mdogo, lakini tumbo lake limekatwa limekuwa mduara hivi. Kwa ile damu ndio unaikinga. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikikinga nasikia ile harufu sasa inaponivuta, nikifumba macho ile damu inaingia kwangu, haingii mle kwenye kile chombo, maana wao si wamesimama nyuma yangu mbali. Ile damu kadri ninavyokinga inaingia mimi kwangu moja kwa moja, haingii mle kwenye kile ingie kwenye kile chombo.
Haingii kwenye kile chombo chao.
Kwa ile damu nikawa nainywa kwa ukubwa baba. Ile damu ikawa inanichemka. Yaani ile moyoni nasema mbona nasikia hali yani sisikii tena hapo sauti ya chochote, sisikii sauti ya baba Mfalme Zumaridi wala ya Mungu Baba. Lakini kumbukumbu inarudi inaniambia kwamba tulikuambia hapo hutosikia mpaka umalize kuinywa hiyo damu yote ndio utasikia. Nikasema amina. Nikanywa ile damu, kadri ninavyokunywa ile damu baba, nikawa naenda na yani ile harufu ndio iliyokuwa inanichefua sasa, na inajaa hapa. Yani ni kama ilikuwa itembei, yani inakaa tu hapa. Imejaa ile damu, imejaa, imejaa. Sasa inafika mwisho wanasema tayari yule alikuwa anatoa damu haonekani, yani mle mpaka tunaingia wote hakuna aliyemuona. Wao wanajua sheria zao, maana walifika wakasalimia na mimi nikasalimia. Kwa hiyo huoni mtu wala ukutimu mtu, ila kule kipindi unaingia watu wapo na shughuli zinaendelea, kazi zinaendelea, ila huku unasikia sauti tu, na akisema nyoosha, ukinyoosha ndo inatoka inakuja, yani kutokea huko inakotoka sauti, ila hakuna mtu anayekuja kusema ati anamimina hivi. Kwa ile damu ni ikaingia yote mpaka kwenye kifua. Kugeuka hivi yule anakuja kustuka sasa, mimi nastuka nasema mbona damu haijaingia? Wakaanza kuita mkuu, mkuu, damu haijaingia. Akasema damu imeshaingia na imetosha, kwa hiyo mnatakiwa mrudi nyuma.
Mrudi kule kwenye kile chumba kingine, muende mkatumie hiyo damu mnywe wote na mzungushe. Yaani mwinywe kwa kuzunguka kwa kuzunguka. Akasema damu hamna. Sasa hapo vurugu ikaanza, we damu imemiminwa imeenda wapi? Mimi nimebaki. Akasema huyu alikuwa anaharibu. Na wewe tena ambao ni mtu mkubwa tunayekuamini tunakukubali. Na yeye yumo miongoni.
Kumbe damu kainywa huyu.
Damu nimeinywa sasa mimi. Ile kesi ikabadilika kurudi kwa yule. Nilivyorudi nikasikia ile sauti inarudi inasema kamgonge tena kulia. Kwa nini naenda kumgonga tena? Ili mwili wangu ukarudi kutoka kwake, nikarudi sasa mimi huku, akabaki yeye. Na yeye anashangaa anasema mimi sijakinga hiyo damu. Mimi sijakinga hiyo damu, mimi sijaikinga hiyo damu. Akaanza kukataa sasa. Akasema mimi sijasema hata nikakinge damu. Akasema mbona ni wewe ulienda nani? Yani pale kama akakamatwa sasa kwamba amefanya ile kosa kwamba afu anakataa.
Kwa hivyo mgongo
Nikarudi mimi mwili wangu ukarudi sasa.
kule kwa mara
Yule akarudi akili yake ya kawaida, yani akajijua ni yeye sasa, si ile kazi ya kuifanya.
wewe ulifanya wewe.
Akakataa kwamba mimi sijafanya na sijakinga. Wakasema ni wewe ndio umefanya. Akawa anasema mimi sijafanya, na kweli hajafanya, ndio maana anakataa. Lakini pale sisi wote tuliona kimwili, mimi tu ndo nilikuwa najua kweli hajafanya.
Ila wengine wote walimuona yeye.
Wengine wote si walimuona yeye, na yeye ndiye alienda kukinga, na yeye ndiye aliyosema nisiende mimi. Mimi kila nikifanya na haribu. Umeona ile damu sasa iko hapa inanisumbua mle mle. Kwanza nikaanza kutapika sasa pale pale, kwanza nikaanza kutapika. Akasema kwa nini unatapika hivi? Nikasema yani natapika kwa sababu nimesikia, yani nilikuwa nimeshajiandaa kupata ile damu. Sasa ile damu sijaiona. Wakasema sasa kwa nini utapike? Kwa nini utapike hapa? Na sisi kwetu ni mwiko kutapika. Kwa hiyo tena lile likawa ni kosa jingine. Kwa huyo sasa mtoa sauti akatoa sauti, mnatakiwa mpotee hapa, muondoke haraka na mrudi kule, msubiri maelekezo mengine, maana mmefanya makosa mawili kwa wakati mmoja. Tukaa sasa wamerudishwa vile. Kwa hiyo tumetembea njia nzima ni kesi, lakini mimi natapika tu. Kwa hiyo kesi haipo kwangu sana kwamba kwa nini natapika. Kesi ipo kwa huyu mkinga damu, damu imeenda wapi?
Eti ndio huyu huyu.
Ehe. Nikasema amina. Najiambia moyoni, nikaanza kusikia sauti ile ya Mungu Baba. Akasema pindi utakapofika hapo utatoka haraka kutoka kwenye hilo umbo kurudi kwenye umbo la huyu, ananionyesha sasa yule mtu mwingine. Alafu wewe urudi uondoke, hiyo kesi uiache hapo, utabaki wewe hapo, lakini wewe umesharudi huku, rudi katika mwili wako. Nikasema amina, tunarudi sasa. Tulivyorudi namna ya kumsogelea yule sasa, kila mmoja bado ana nani mwenzie sasa, yani kama wameshaanza kuogopana kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Tulivyofika mimi nikafuata tu kile ile yale masharti yangu kwamba napita, ameona mimi ndo mdogo wao sasa, ndio mtumwa, yani kama wanakutuma wewe. Kwa yule mmoja akawa ameniagiza nenda kaniletee, akaniambia nenda kaniletee hicho niweze kujua ni kitu gani kilitokea pale. Nilivyoleta nikamgonga, kumgonga mwili ukabadilika kurudi huku. Kwa hiyo nilivyoleta kuangalia akasema hakionyeshi kitu chochote, hakionyeshi kitu chochote, na hapa hatuwezi kujua kitu chochote. Tuondoke, tutarudi wakati mwingine tujue. Mwili ukiwa huku sasa, huyu anakataa. Mimi nikawa nimechomolewa sasa, nikasikia sauti ya Mungu Baba inasema basi hapo ondoka. Ondoka hilo eneo. Nikawa nimetoka. Lakini sasa wakati natoka namuuliza Mungu, Bwana nasikia ile harufu ya damu. Akasema lazima uisikie hiyo harufu ya damu kwa sababu ulitakiwa kufika kabla yao. Maana hii hali usingeipata na hiyo damu usingekunywa. Ilikuwa kuna namna ya kuitoa hiyo damu kufika hapa. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa umeshachelewa, lazima hiyo damu uinywe na hiyo nguvu lazima ibaki humu kwenye mwili wako. Nikasema amina, itatokaje hapa, mbona natapika sana? Akasema utatapika kutoa tu ile sumu, ila hii nguvu lazima itabaki kwenye mwili wako, itakuwa inatoka taratibu, inasambaa kwenye viungo, ndio itakao kuja mpaka kwenye macho, maana hiyo nguvu ni kubwa. Umekunywa nguvu za watu, watoto wengi. Nikasema sasa hizi nguvu za hawa watoto zitakuwa zinaishi ndani ya mwili wangu. Akasema hizo ni nguvu na sio watoto. Nikasema amina. Nikarudi sasa hapa. Niliporudi ndo na hali mbaya sasa, ile inaendelea sasa kutapika ile, yani nikikumbuka tu mimi ile damu ile ilikuwa kama nimeinywa na nilikuwa yani roho yani kama imegoma kabisa kunywa ile damu. Naisikia sasa ile damu ndo ile, nikawa natapika, yani napata kile kichefuchefu. Natapika, natapika, natapika. Nikawa sasa ndio hivyo naendelea na hali inazidi kuwa mbaya sasa, nazidi kusikia naumwa. Lakini baada ya hapo nikasikia sauti ya Mungu Baba inasema, mleteeni ile damu ya ngamia. Nikasema Baba, na wewe umechinja tena damu na kunywa? Akasema hutakiwi kuuliza, hiyo damu sio ya kunywa. Maana hapa una kazi mbinguni, unatakiwa ufike saa hizi, lakini huwezi kuja maana umefika sehemu ambayo ilikuwa sio sehemu ya Mungu. Damu.
Umeenda kushika damu na umeinywa damu, lazima tukutengeneze kwanza ili kutoka kwenye hizo kuja sasa kwa nguvu za Mungu, ili ndio uweze kuja sasa huku juu. Ile damu niangalia ikaja sasa, akasema usiseme wala usiulize kitu chochote. Nikaona wale malaika baba wamekuja na ile damu humu ndani. Nilioshwa mwili mzima, nilikuwa nasuguliwa na ile damu. Nilikuwa nasuguliwa na ile damu. Nasema hii ni nini? Wakasema hii tunatakasa mwili ili uweze kwenda mbinguni. Tayari mpaka hapo wewe umekuwa mchafu. Huwezi ukaenda na kati umetoka sehemu ile kuwa ni chafu. Nikasema amina, nikasafishwa, nikasafishwa. Lakini mwisho iliyobaki kidogo nikaambiwa asama. Nikanyweshwa ile damu. Wakasema hii ndio imeenda kufungua hizo nguvu zote. Sasa hapa tuondoke. Ndio kuondoka sasa. Kabla sasa ya kuondoka, ndio akili ikawa inakuja, yani nataka kuondoka tena inashindikana. Nasema jamani, hizi nani hawa wasubiri kidogo. Nikawa naomba sasa, Mungu Baba Zumaridi nisaidie. Moyoni sasa najiambia, yani nahisi naongea kwa sauti kubwa kama watu wananisikia, lakini nikija kuangalia naona watu hawanisikii. Nikawa naomba watu watoke, walikuwa wamefika pale kuanza maombi sasa, ili mimi nizime ile niende. Sasa ikawa inashindikana. Nikawa najiambia mimi kwenye moyo wangu kwamba naomba watu watoke, lakini muda mchache nikasikia najibiwa ile sauti kwamba tumesikia kuna mtu hayuko vizuri kiafya, sasa tuhame hapa, tuhamie kule machinjioni. Nikawa najiuliza, Mungu amejuaje huyu?
Kuna mtu
Tuliamka kuomba saa 11, mvua ikaanza kunyesha kiongozi akasema tuhamie kule eneo la Titani.
Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba msifanye pale maombi, mimi sijui.
ilianza mvua kunyesha saa 11
Mimi hata sisikii mvua, sisikii nini, ila nilikuwa nataka mnyamaze kidogo niende ili niweze kupata nguvu za kwenda. Kwa hiyo nikawa naomba kwamba Baba, ili wanyamaze mimi niende.
ili wanyamaze
Sasa lakini pale pale nikiwa bado naongea, nikamwona huyo ambaye alikuwa ananisaidia humo ndani akanyanyuka. Nikahisi yeye ndo kaenda kawaambia, lakini kabla hajafika mlangoni nilisikia huku sauti kwamba hali hii sio nzuri, kuna mtu hawako vizuri. Yaani hilo ndo neno pekee. Nikasema wamejuaje? Wamesikiaje sasa kama mimi nilikuwa nataka wanyamaze kwanza ili niende afu ndo waendelee. Nikawa sasa nimeenda hivyo, baada kweli walivyotoka haikuchukua dakika moja nikawa nimeondoka. Nilivyofika kule mbinguni, afu huo muda si nilikuwa nimeshahangaika sana, yani nataka kwenda, nataka kwenda inashindikana.
kelele
Kweli nikawa nimeenda sasa. Nilivyofika kule nikaingizwa sasa kwenye utakaso ule wa moto baba.
ilikamisha
Nikaingizwa sasa kwenye utakaso hivyo, sijui ni vyuma, sijui ni vitu gani leo nilikopelekwa baba. Nikaingizwa mle nikaa napikwa. Sasa kale ninapopikwa naona ile niliyokunywa inaingia kwenye zile mishipa yangu. Yaani kila mshipa moja moja nilikuwa naona kwenye mwili wangu. Ile nguvu inaingia kwenye mshipa, inatokezea kwenye macho, inarudi kabisa. Yaani kama inasambaa mwili wote, inasambaa mwili wote, ilikuwa inasambaa mwili wote. Imesambaa kwa muda mrefu nikiwa mle. Yani mimi moyoni najiambia bado nasikia ile harufu. Yaani ile harufu bado inanifuata. Nikawa nasikia sauti inasema lazima uisikie hiyo harufu mpaka itakapomaliza kusambazwa mwilini kwako kote, ikaenea hiyo nguvu na ikakaa, ikubali kukaa. Ndio hii harufu hautoisikia tena, itakuwa inatoka taratibu mpaka hii itatoka, yani hapa ilipokuwa imejaa hapa. Kwa hiyo nilivyokuwa naona ilikuwa inatolewa hapa kwenye kifua changu kidogo kidogo, haitolewi yote, ndio inasambazwa sasa. Kadi inavyosambazwa naona mshipa unavimba, unainuka kabisa hivi, unajaa. Ile nguvu ikipita tu pale inavyosambazwa mshipa unajaa. Nilivyotoka hapo baadaye nikasikia sauti ya kwamba muhamishe hapo, mpeleke kule kwenye kile chumba. Nikapelekwa kwenye kile chumba. Nilivyofikishwa nilichukuliwa yale niliyowekwaga mara ya kwanza, yale kama makalai, lakini yaliunganishwa matatu baba. Nililazwa pale mle yanavyochemka vile na ule moto, nikawekwa, afu yakachukuliwa kama mifuniko yale mengine yakafunikwa, yani nikafunikiwa mle ndani hivi. Kwa hiyo usisikii hewa, sisikii mvuke, sisikii nini, nasikia tu ule moto unavyonipika. Nimechemka mle, nimechemka, nimechemka, lakini nasikia sauti inaniambia unasikia nini? Nikawa nasema amina. Lakini hali ninayo mbaya kweli sasa, yani naenda nazidiwa, nasema tanyanyuka kweli hapa, hali ni mbaya. Akasema tazama, tazama unachokiona. Nikasema bado sioni kitu. Unachosikia? Nikasema sisikii. Akasema endelea mpaka utakapoona, ukiona kitu ndio useme kama nimeona. Nikasema amina.
Wakati naangaliwa akasema tazama kitu walichokuwa wanataka kukifanya baada ya kunywa ile damu. Nikiwa mle sasa nimefunikwa. Ndio baadaye ikaja ile picha, tazama kitu walichokuwa wanataka kwenda kukifanya pindi wangepokunywa ile damu.
Wangeinywa.
Yani uharibifu, pindi ambapo wangekunywa.
Wakaidaka wewe.
Kipindi nimefunikwa sasa mle niliambiwa mpaka nitakapoona ndio niseme kama nimeona.
Naambiwa angalia
Mwanzoni mle mote kwa sijaona kweli, baadaye ndio nikaona sasa kwamba naambiwa tazama uone kitu ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika pindi ambapo wangekunywa ile damu. Yaani baba, nilikuwa naona siku ambayo, maana kumbe wangenijua mapema alafu wangeniacha, walikuwa wananisubiri siku nitakayoenda kuchukua funguo au siku nitakayotakiwa kuona pale. Hiyo ndio nikamatwe sasa.
mjengoni
Alafu baada ya kukamatwa ningevishwa mwili wa yule niliyomgonga, maana tayari ndio yeye tuligusana. Kwa hiyo nirudishwe huku kwa mwili wa yule. Ndio kitu kilichokuwa kinaenda kutokea. Akasema tazama namna ambavyo ungefungwa, afu tazama wewe kitu gani ambacho ungekufanya.
kwa kazi
Nikaoneshwa nilikuwa naenda kutolewa damu kidogo kidogo, maana mwili huu ndo damu wanaitaka. Sasa wanasema damu ya mtu ambaye ameshazaliwa na amekua na ameanza kuona. Yaani wewe unachukuliwaga, inatengenezwa vile vitu vya kutumwa kabisa, kwamba kafanya hiki, unaenda kukifanya na unarudi. Kwa ile damu ikishachukuliwa wanakuumba tena wao upya, walafu wanaanza kukutuma sasa kazi za kuja kufanya duniani. Akasema tazama, na ingechukua muda gani mpaka kumalizwa wewe kutolewa hii damu na kubumbwa upya. Nikasema
kwa damu ungeitoa ama mwenywa au
mimi sasa yani mimi kule wangeshanijua, wangenikamata kule, alafu ningebadilishwa ile damu wangechukua na damu yangu mimi, alafu wakatumia kunibumba upya, wakanitume huku sasa duniani kufanya kazi.
wewe ile damu angeinywa wao
Kwa hiyo mwili wangu ungebaki kule. Ndio ilivyokuwa. Akasema tazama nini ambacho kingekuja kutokea, endelea kutazama. Nikatazama. Akasema ndio nikaona hiyo sasa siku ya funguo, hiyo siku ya kuona, siku ya kwanza tu ningetokea kuona hapo mali zote.
mjengoni
Nikaambiwa baba, nimeona mali ambazo sio za kawaida. Zile mali nilizoziona kule siku nafuata hazina ni mara tatu ya mali zilizoko hapa. Akasema tazama, pindi ungefanikiwa kuona, macho yako yalikuwa yanaweza kubeba, kuhamisha, kurudisha kwao, kwa sababu wewe ulikuwa umeshakamatwa huku, na ndio maana wakawa wanatafuta nani anayefanya hii, lazima awe ana nguvu za kawaida.
anayeharibu.
Wanasubiria apate cha thamani ashuke nacho.
Na ndio maana wakaenda kunywa ile damu. Kondo akasema tazama uone namna ambavyo ilivyokuwa, na ndio maana ulitakiwa hiyo damu uinywe wewe.
Naona kwa akawa time ile damu ya watoto akainywa huyu nguvu akakosa kule
Kwa hiyo hawawezi. Akasema tazama uangalie namna walivyo baba, wanalia tayari hawana nguvu, iliyokuwa wamebakiza moja ya mwisho kubwa ilikuwa ni hiyo damu.
ya watoto
Kwa hiyo hakuna tena nguvu nyingine yoyote itakayoweza kuzuia kuona kwenda kuchukua kitu chochote, kwa sababu tayari hiyo ndio pekee ilikuwa imebaki ya kwao, yani ndio silaha yao ya mwisho, kwamba ndio huwa wajue sasa shida ni nini na wamalize ile shida. Kwa hiyo akasema tazama uone namna ulivyokunywa hii damu ndio ulivyoenda kutoa hii tatizo. Kwa hiyo hili tatizo haliwezi kuwepo tena hapa mpaka wakae wajipange. Wakivua wakati wao wanajipanga kufikiria, utakuwa umemaliza kazi.
ya kwenda kuchukua funguo
Vitu vyote nitakuwa nimeshamaliza mimi kazi ambayo nimeambiwa niifanye kukukabidhi wewe baba. Ile kazi yote nitakuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo hakuna, na tayari wewe utakuwa umeshafungua lile sanduku. Kwa hiyo wao watakuwa chini yako wewe.
mkubwa utakuwa mkubwa
Kwa hiyo hawatakuwa na uwezo. Kwa hiyo huo muda wa wao kukaa kuanza kupanga mpaka waje wapate tena nguvu nyingine ambao wajue ni wafanye nini, wewe utakuwa umeshamaliza ile kazi. Nikasema amina. Akasema sasa hii itaenda kukusumbua sana na utakaso wako utaishia hapa.
tununue ng'ombe tuchukue
Akaniambia sasa kwamba rudi. Akasema rudi, lakini hii hali itakusumbua sana. Hii sio kama ile ulioenda kuona ukatapika. Hii hautakiwi kuitapika, kuitoa yani ile damu utaisikia, lakini mpaka itakaposambaa tu yenyewe yote utarudi kwa kawaida. Nikasema amina. Akaniambia tazama namna baba yako pindi utakavyoenda sasa hivi kwenye kwenda kukamilisha kazi yake. Nikawa naangalia, yani ninaona kila kinachokigusa kinaenda. Akasema tazama nguvu inaenda kufungua wagonjwa na watu wenye matatizo na watu wenye mahitaji, watu wenye kila aliyoomba. Akaniambia tena tazama yale maombi mtu kila mmoja aliyoomba hapa, yale maombi kila mmoja alichokuwa nakiomba pale. Akasema tazama uone kilivyoenda kuinuliwa kwa ukubwa, kwa hali ya juu. Yale maombi tulikuwa tunaomba kila kuombea kila mtu anaombea kile kinywaji chake, zile nguvu zilizokuwa zinaingia.
ya jana pale kinywaji chake
Akasema tazama, ni miongoni mwa hawa watu wengi, lakini wamekosa wachache, lakini karibia wote wamepokelewa. Waliofungua karibia wote wamefunguliwa, lakini kundi lilikuwa la watu wachache, yani wale watu hata kama ni 50 walikuwa hawafiki, ambao hawakupokea sasa yani.
Wanakuwa wameachwa. Walikuja kwa mazoea.
Lakini hili kundi lingine wote waangalia pindi majibu yalivyoenda. Mpaka mimi nikaangalia nikajiona na mimi kule majibu yamepokelewa kwa ukubwa. Akasema tazama uone watakavyoanza, itaanza kumjua hekalu la Mungu ndio litakuwa la kwanza kumjua, halafu hapo ndio watu wengine wote watamjua na dunia yote itaenda kumsujudia yeye. Tazama maombi yake aliyokuwa anayaomba. Yaani baba, yale maombi kwanza yametapakaa mle kote, yani ile mbingu nzima tena sio, yani yamezidi kwenye kile chumba.
Ile ya jana baba.
Kwa hiyo yakaachiwa huru, yakawa yani yameenea kule juu mbinguni. Lakini malaika wako wanayainua yale maombi sasa. Wako wanainua yale maombi. Akasema tazama haya maombi yaliyofanyika, tazama hizi nguvu zilizoingia, tazama namna watu huku mnavyoinuliwa. Yaani baba, tulikuwa tunaona tunainuliwa kwa kiwango cha juu kikubwa sana. Kila mmoja alikuwa anainuliwa. Akasema tazama hizi karama ninavyoenda kuziinua. Hawa sio mitume, sitaki kuwa mitume wa mazoea, mitume wa kawaida. Na ndio maana nimeanza na wao kwanza. Na kweli kule mimi nilivyoona wa kwanza kabisa walikuwa ni wale mitume walikuwepo kule. Wakasema tazama namna ninavyoenda kuwainua. Hawa ndio nataka watangaze sasa, watembee dunia nzima baada ya wao kuwa wanafanya matendo makubwa. Tazama, tazama nguvu iliyoenda kuingia kwao. Ni nguvu kubwa baba iliyoenda kuingia. Akasema sasa hapa ni wao ndio wanaendelea kuijaza ile nguvu. Nikaona wanavyoendelea kuwa wanaomba, wanaomba. Yaani wanaomba kwa ukubwa, na kila wanavyoomba na wao yanafunguliwa. Yanavyoomba na wao wanafunguliwa. Akasema tazama hili ni kundi lingine. Nikaangalia, yani lile kundi, kila kundi lilikuwa limepewa yani ukubwa wake. Kila kundi lilikuwa limepewa ukubwa wake. Lakini akasema tazama hawa walikuwa ni watoto. Yaani watoto kabisa wengi wa hapa waliokuwepo. Nilionyeshwa walikuwa wamekaa kwa pembeni kabla hawajaanza kuonekana huku. Wale kila mmoja alikuwa anaomba, yani anaomba la kwake. Kumbe kwamba watoto na wenyewe waliposikia kwamba kila mmoja anaomba hitaji lake. Yaani mtoto alikuwa anatembea anajiambia yeye sasa ndani ya moyo wake kwamba nini anataka. Akasema tazama maombi ya watoto walivyoenda kufunguliwa. Hawakuwa hapa lakini walikuwa hapa, maombi yao yamejibiwa. Nikasema kumbe hadi watoto na wao walikuwa wanaomba.
Zote wanajenga.
Mtoto kila mmoja anaongea cha kwake, yani amekaa kwa utulivu kabisa. Na baada ya hapo na wao walikuwa wanasema na mimi nimepokea, na mimi nimepokea, na mimi nimepokea. Yaani watoto sasa wakaanza sasa zile kama wanasherehekea sasa. Watoto walikuwa wanasherehekea, wanacheza yani kwa amani kubwa. Nikasema amina. Akasema tazama uone namna anavyoenda kuwa na jinsi anavyoenda kuikomboa hiyo dunia. Nikatazama baba, kwanza ulibadilika ukawa zaidi ya vile sasa ninavyokuona na vile nilivyokuona. Akasema ni lazima awe hivi kwanza ndo anaenda kuishika dunia. Na ndio unapoenda kusoma kile kitabu. Utakaposhika funguo atarudi kutoka kwenye hilo umbo kurudi kwenye hili umbo. Nikaoneshwa tena umbo jingine na sura nyingine kabisa. Lakini nguvu zilizojazwa pale ni kubwa sana. Akasema hii damu kuna mahali ipo. Hii damu na yenyewe ni lazima baba yako atakunywa mwishoni. Lazima ainywe hii damu kwenye kwenda kuishika dunia. Maana asiwepo mtu yoyote hatakuwa mwenye nguvu kama yeye isipokuwa yeye peke yake. Nikasema amina. Akasema basi rudi. Nimerudishwa sasa, lakini kurudi ndo nikawa nimerudi sasa na hiyo hali ndo hivyo mpaka hivyo tu. Ndo nikawa nimerudi hivyo.
Kwa hiyo ile damu iliyokunywa ilikuwa ni damu ya watoto ambao hawajazaliwa, walio tumboni, huko haupo.
Na mimi nakushukuru mfalme ambao hawajazaliwa na wale hawajafikisha umri wa kuzaliwa.
Yaani mimba za watoto walioko tumboni ambazo yani wazazi wao wametungishwa mimba, lakini wale watoto wana vitu vya thamani vya Mungu ambavyo Mungu amewaumba navyo wale watoto.
Ndio.
Kwa sasa shetani akawachukua watoto kama mimba zimeharibika, anawachukua kwenda kukamua ile damu.
Anakuwa anawachukua.
Kama ile damu wakinywa wale ndio wanapata ule uwezo mkubwa. Kwa kabla hawajanywa wao wanakwenda kuinywa huyu.
Mkubwa.
Oh, asante Bwana.
Ndio ilivyokuwa.
Kwa ule uwezo umerudi huku kwa Zumaridi.
Basi.
Ndio ilivyokuwa baba.
Umeona sasa mtumishi. Kwa hiyo kumbe wangeinywa wao wale, wangeinywa wao
Wanakuwa na nguvu na wana nguvu za Mungu, yani wanaweza kufanya vitu vya Mungu.
wangepata nguvu za Mungu sasa, maana wale watoto sina vitu, wana vitu vya Mungu vya thamani.
Vya samani vya Mungu.
Kwa hiyo vingeenda kwa shetani.
Ndio ilivyokuwa.
Vile vitu vingeenda kwa shetani, wangeinywa tu ile damu vingeenda kwa shetani kwa vile vitu.
Kwa wale sasa wangepata nguvu ya Mungu lakini kubwa, na utafanya chochote, utaenda kokote.
kubwa, na wanaenda kokote na wanafanya chochote
Sasa kabla hawajainywa ile damu, na ndio kitu ambacho kama nakitegemea kikubwa
Wame cha mwisho.
Cha mwisho, hawana kitu kingine tena.
cha mwisho cha kwenda sasa kufanya, yani si dunia yani
Asante mfalme. Ina maana ingeshindikana sasa
ingeshindikana kwa Mungu sasa tungefanya.
Asante mfalme kuokoa dunia.
Kwa hiyo ameenda kuinywa huyu.
Sasa ile kwa inanisumbua mno. Yaani mpaka hapa saizi bado ipo.
Kwa sasa hivi mtumishi ni hatari. Aisi ameenda kunywa ile aisi, unaona?
Kwa kweli ni maajabu.
Unajua ni maajabu. Hajawahi kutokea.
Maana nikaambiwa ile nguvu iende yame ije kwa baba, abaki na nguvu ambazo zitakuwa ni za kawaida za kumlinda. Lakini ile nguvu kubwa wakimuona pia huwezi ukamkuza, wanamchukua.
Aliambiwa. Aliambiwa, na ndio maana anatakiwa yani ile akizaliwa mdake mimi nimshike
Kwanza amshike baba kabla hajapokelewa na watu wengine, yani kutoka kwa waliokuzalisha ambao ampokee kwa huku duniani, ni baba ndo anatakiwa amshike.
kusudi ile nguvu kubwa ije huko.
Ihame.
Hapo awe mtoto wa kawaida.
Asizaliwe hata hospitali, azaliwe humu.
Na niliona kabisa wananizalisha nikaenda, lakini mtu anayemkabidhi sasa, wa kwanza kukabidhi ili yeye baba aje anikabidhi mimi. Maana jana wakarudia akasema huruhusiwi huyo mtoto kumshika kabla ya kumshika yeye. Yaani mimi tu siruhusiwi kumshika kabla ya kumshika baba. Ndio yeye anipe ndio awe mtoto wangu.
Oh, ya hela hapo. Sima nesi tunao hapo ndio kuzoea hospitali kufanya. Si wako hapa. Watu wengi wengi wanazalia hapa hivi. Kama sio utapasuliwa sijui nini hana huyo. Wewe utakuja hapo unakunya chooni tu. Sha. Tuna manesi wote maprofessional wa Bugando hapo. Yeye tutafanya uongozi wa Mungu. Mungu akisema ndio hospitali mtaenda. Lakini sasa atashikwa na nesi.
Baada ya hapo mtu wa kawaida yoyote asimguse. Mpaka baba ndo nguvu zake ziende kwanza, ndo aguswe na watu wengine na mimi ndo nimguse.
Sasa ukienda hospitali nesi atamshika.
Zina kule niliona alishikwa, nikaona wanakukabidhi. Niliona wanakukabidhi, lakini walivyokukabidhi ndo nikaona zile nguvu zote zimeingia kwenye mikono, zikawa zinasambaa kwenye mwili wako zile nguvu zote. Lakini nikafanikiwa kuona ile alama niliyoiona hapa.
Na mtoto atamzaa na alama. Kaona alama kwenye mgongo hii.
Kwenye mgongo.
Ndo nikaambiwa hiyo tu ndo atakao baki nayo kwa ajili ya ulinzi. Nikawa nimerudi.
Damu. Sema shetani anatumia hii damu utakufa.
Na wanasema mpaka aje arudi kupata damu kama hii. Sio sasa hivi, inachukua muda mrefu kupata damu kama hii tena afikishe kile kiwango ambacho wale wanatakiwa kunywa. Kwa hiyo huo muda wa yeye mpaka apate na apate mfumbuzi mwingine unakuwa
Tunaharibu tena.
Umeshamaliza, umeshamaliza.
umeshamiliki sasa. Kwa hiyo hamna, haiwezekani tena.
Ina maana umemmaliza baba. Yaani hapa ni sadaka baba, umeshammaliza.
Inakuwa haiwezekani. Inakuwa tayari maana imeshafungwa. Kwa hiyo hapa katikati hana sadaka yoyote ya kuifanya zaidi ya hiyo tu ndo walikuwa wanategemea ya mwisho. Kwa hiyo ili ije ifike kama ile inachukua muda ambao wewe umeshakamilika, kwa umewamiliki na wao. Kwa hiyo itakuwa haiwezekani.
Damu asingeinywa kama atafungua asingeenda kuichukua.
Kabisa yes, wangekuwa na nguvu
Hauwezi, maana na nisingerudi hata jana huku. Ina maana tayari nilikuwa nimekamatwa kule kule. Zile zote ambao kama wangenikamata kule, ulikuwa ukirudi huku ina maana unaenda kuhamisha vile vitu vyao vyote ulivyochukua unarudisha huku. Kwa hiyo nikaoneshwa sasa hapa, akasema tazama utajiri ulioko mahali hapa. Huu utajiri ni mkubwa ukienda kuungana na huu. Naoneshwa sasa ile hazina kwamba baada ya kumiliki ina maana kila kitu kitajaa hapa. Akasema lakini vitu nilivyoviona hata kule nilikoenda vilikuwa ni mara tatu ya hivyo nilivyoviona. Akasema mbona vingine nilivyoona kule viko hapa? Akasema pindi ulivyoweza kuchukua na vingine vilirudi hapo. Maana miongoni mwa hao tena nilikuwa nimesahau. Miongoni mwa hao kuna watu walitoa mali zao huku. Yaani walitoa mali zao huko.
Wapi? Miongoni mwa wa nani?
Yaani akasema miongoni mwa huku hizi mali nilizoziona hapa.
hawa watu walioko hapa.
Hao watu
Ehe, kuna wengine walitoa mali huku lakini baadaye walikuja kuwa, yani kama sijui ni kama wakatubu sasa. Yaani wakanyang'anywa, wengine walinyang'anywa. Walivyonyang'anywa hii baada ya kufanya ukombozi vile vitu vyao vyote vimerudi huku, maana wao walishaondoka duniani, yani walivyofariki kabla baba wewe hujawakomboa. Kwa hiyo vile vitu vyao vyote vikafanyaje? Vimerudi. Wakasema tazama uone mali zilizoko hapa mahali hapa. Yaani zilikuwa kuna mahali ukifika ni kama mstari huu wote zimepangwa mali tupu.
Zimejaa hapo. Lakini jengo nilikuwa naliona ni hili.
Yaani wale wakija kutoka ndivyo watakuja kuwa na mali. Hawa wakija kufuna, yani mali Mungu anapozifunua hizi mali sio kama ziko hapo sasa hizi. Sio kama zipo, hamna, hawana. Ila sasa wao wakija kutoka ndivyo mali zitakavyokuja yeye kuja kwao sasa.
Wakija kuonekana
Mara ya kwanza utazitoa mali kuzimu. Sasa Mungu akija kuwafunua na maana utakuja kumiliki.
Ni za kwao.
Utakuja kumiliki yani.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.